Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante kwa sababu wewe ni Bwana. Umetupenda, umetuhifadhi, umetulinda, umetupatia tena nafasi nzuri Jumamosi kuwa mbele ya uwepo wako. Baba, tumeweka kipindi ya neno ya mkate wa uzima, kwa sababu neno lako linasema mtu aishi kwa mkate tu, bali wa kila neno kitokao kinywani mwako. Roho Mtakatifu, mwalimu bora kupita walimu wote, tunahitaji useme nasi, tunahitaji utuponye, utuguse, ututembelee kupitia neno lako, kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi yetu hii na somo yetu, tunajifunza faida ya kuwa rafiki ya Yesu. Na leo tuko nataka kumalizia hii somo kusudi next week tuanze somo ingine mpya. Na maandiko yetu mama tulisoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 11 mstari wako wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema Yesu alipokuwa Yerusalemu katika mji wa Betania, Yesu alikuwa na marafiki watatu, mmoja Lazaro, mwingine Mariamu na mwingine Martha. Lakini kando ya hao watatu kuwa marafiki wa Yesu, marafiki wengine wa Yesu walikuwa mitume. Yesu akawaambia wanafunzi, Yesu akawaambia wanafunzi wake, sitaendelea kuita wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi au mtumishi hajui kila kitu bosi wake anafanya, lakini nitawaita marafiki. Kwa hiyo nikasema kuna viwango katika maisha ya kiroho. Mtu anapookoka ni mwanafunzi wa Yesu, hiyo ni kiwango moja. Lakini kisha mtu kuokoka anaanza kuwa mwanafunzi, anatoka kiwango ya mwanafunzi anaenda kiwango ya pili, anaenda kuwa Mkristo. Mwanafunzi inatokana na lugha ya Kigiriki inaitwa disciple, ni kusema mtu anayeiga tabia ya mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anapookoka anatoka duniani, iko napambana kuachana na tabia yake akiwa anachukua tabia ya Kristo. Lakini akishafaulu kuwa na tabia ya Kristo, aitwe tena mwanafunzi, anapelekwa kuwa Mkristo. Mkristo ni kusema mpakwa mafuta wa Bwana, na mtu aweze kuwa anointed bila kwanza kuwa na character ya Yesu Kristo. Na ukitoka Mkristo unapelekwa viwango kuwa mtumishi. Lakini tunatoka sasa hiyo level. Martha, Mariamu na Lazaro na wanafunzi wa Yesu walitoka kiwango ya kuwa wanafunzi, walitoka kiwango ya kuwa Wakristo, walitoka kiwango ya kuwa watumishi, lakini wakaenda another level, wakaenda kiwango kuwa marafiki wa Yesu. Na tukasema kama mtu anataka kuwa rafiki ya Yesu lazima akuwe na sifa tatu. Na tukasema sifa ya kwanza, Martha, Mariamu na Lazaro, kitu ilisababisha wakuwa marafiki wa Yesu ni kutokana na mji waliokuwa naishi. Hawa walikuwa naishi Betania. Ni Betania peke yake kunapatikana marafiki wa Yesu. Na tukasema neno Betania kwa lugha ya Kiswahili, bet maana yake nyumba, tania maana yake maskini. Kwa hivyo kwa lugha fupi tunaposema Betania tunaongea nyumba ya maskini. Kwa hiyo marafiki wa Yesu wanapatikana katika nyumba ya maskini. Lakini Biblia inasema hivi, iliandikwa kusudi ikuwe kwetu mafundisho. Sasa katika Agano Jipya hiyo nyumba ya maskini ni nini? Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3:16, Paulo anasema hamjue ya kuwa nyinyi ndiyo nyumba ya Mungu. Kwa hiyo binadamu sisi ndio nyumba ya Mungu. Kwa hiyo sisi ni beti. Mtu yoyote Mungu alimuumba ni beti. Lakini nyumba ya Lazaro, Martha na Mariamu ilikuwa Betania. Kwa hivyo nyumba ya maskini. Na maskini wa kimwili ni mtu anakosa chakula, Maskini wa kimwili ni mtu anakosa mavazi. Sasa tukasema sisi ni maskini wa kiroho. Tukasema maskini wa kiroho ni mtu anakosa chakula, anatamani kusikiliza neno ya Mungu kila wakati. Watu wa Betania walikuwa watu wanatamani sana kusikiliza neno ya Mungu. Na Biblia inasema Yesu alipokuwa anaingia Betania, Maria wanakuja kukaa chini ya miguu kutaka kusikiliza neno ya Mungu. Na unajua neno inaponya, neno inakomboa, neno inafungua, neno inaponya. Yesu anasema mtasikia neno langu na neno langu litawaponya. Watu wa Betania, na ndio maana Yesu hakuwa analala capital city, jiji kuu, lakini alikuwa anatoka nje ya jiji kilomita 4 kwa kamuji kanaitwa jina yake Betania. Why? Kwa sababu hapa kulikuwa watu wenye asubuhi, mchana, jioni, usiku, hawa watu walitamani kusikiliza neno ya Mungu. Kwa hivyo kama mtu anataka kuwa rafiki ya Yesu, na si rafiki tu ya Yesu, rafiki ya anybody. Marafiki, kitu inawasababisha kuwa marafiki, wana muda mwingi ya kuongea. Sasa kama mtu anataka kuwa rafiki ya Yesu, ni mtu ana shauku kila wakati ya kutamani kusikiliza neno ya Mungu. Na ukisikia neno ya Mungu, mapepo ipende isipende, wachawi wapende wasipende, waganga wapende wasipende, dunia ipende isipende, life yako itachange, haitabaki jinsi ilikuwa. Yesu anasema mtasikia neno langu na neno langu litawaponya. Sasa nilituma neno langu na kusudi neno langu lipate kuwaponya. Neno ya Mungu inaponya, neno ya Mungu inakomboa, neno ya Mungu inafungua, neno ya Mungu inaokoa, neno ya Mungu inabadilisha. Hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza. Kama unataka kuwa rafiki wa Yesu na upate faida matokeo 7, kitu ya kwanza, uwe mtu anayetamani kusikiliza neno ya Mungu kila wakati na kila dakika. Lakini namba 2, tukasema mavazi ya watu wa Betania walikuwa wanakosa mavazi ya kawaida, mavazi ya kiroho. Tukasema katika kitabu ya Ufunuo 19, Biblia mstari wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema tufurahi na tushangilie kwa sababu harusi ya mwana kondoo imekuja na bibi harusi amejiweka tayari. Na Biblia inasema amepewa mavazi safi. Lakini Biblia inasema yale mavazi safi, kwa sababu ni mavazi ya kiroho, si mavazi ya kimwili, ni matendo mema ya watakatifu. Kwa hiyo maana ya Betania katika ulimwengu wa kiroho, katika Agano Jipya, ni watu wanaotamani kusikiliza neno ya Mungu na ni watu wanaotenda matendo mema. Kuna watu wanasikiliza neno ya Mungu lakini hawafanyi matendo mema. Lakini hawa, na ndio utakuta Mariamu, Yesu akiingia tu mara moja mbioni jikoni, Martha jikoni, mara moja Mariamu naye anaenda kuchukua marasi, wanavunja Lazaro, wote wanamshughulikia kwa sababu ni watu wanataka kusikiliza neno ya Mungu na ni watu wanaotaka kutenda matendo mema. Na mtu anayesikiliza neno ya Mungu kila wakati na anayetaka kutenda matendo mema kila wakati, upende usipende, life yake lazima itachange. Haijalishi awe mpagani, haijalishi nani. Nikakwambia wakina Kornelio walikuwa Warumi, lakini kwa sababu ya matendo yao mema life yao ikachange. Nikakupatia wanawake Msunemi, Wasunemi, nikakupatia watu wengi kwa Biblia wenyewe walitenda matendo mema, haijalishi mpagani, haijalishi Mkristo, mbingu iliona kazi yao. Na inawezekana mazingira huko hayo ni ya watu wasioweza kutenda matendo mema, lakini Biblia inasema tusiige mambo mabaya, lakini tuige mambo mazuri. Hakikisha wewe kama wewe, wale wengine wasifanye vizuri, lakini wewe uwe na mavazi ya kiroho. Na bila mavazi ya kiroho, Biblia inasema walipoandaa sherehe wakapata mmoja hana vazi ya harusi, wakamfukuza. Na hivyo ndio Wakristo wengi siku ya mwisho watatolewa, waliokoka, wana Roho Mtakatifu, lakini hawana matendo mema ndani yao. Sasa leo tunaenda kuingia pointi ya tatu na ndio tumalizie hii somo. Biblia inasema Lazaro alipougua. Unajua mtu anapopata shida, Kuna hatua kila mtu huchukua ya kwanza. Tunasema kuna problem inatokea, kuna ule mara moja anaweza kupigia wazazi wake simu. Kuna problem inaweza kutokea, kuna ule anaweza kujulisha mke wake. Kuna problem inaweza kutokea, kuna ule anaweza kujulisha mume wake. Lakini hawa watu wa Betania walipopata problem yao, hatua yao ya kwanza, mtu wa kwanza walikuwa wa kumjulisha, wakamjulisha, wakamtumia Yesu habari, wakatuma ujumbe kwa Yesu, wakamwomba Yesu, wakamwambia please, kuja, rafiki yako mpendwa ni mgonjwa. Unisikilize vizuri. Kama hawa walihitaji msaada kwa Yesu, kwa hivyo watu wa Betania walikuwa na sifa tatu, na kama mtu anataka kuwa rafiki wa Yesu ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, wanatamani kusikiliza neno ya Mungu. Sifa ya pili ni watu wanatenda matendo mema. Sifa ya tatu ni watu wanapokuwa na problem, hawa wana problem, wao walikuwa na muomba Yesu. Basi tunataka kuangalia watu walioomba. Unasikiliza? Watu walioomba, nini na nini kilifanyika ndani ya maisha yao na faida gani tunapopata tunapoomba. Unajua, mara mingi watu wanapokuwa na problem wanakimbilia watu, wanakimbilia marafiki, wanakimbilia washemeji. Lakini kama mtu atajua kwamba ukimkimbilia Yesu, angalia Lazaro alikuwa amededi, na walipokimbilia Yesu kwa maombi ikasababisha Lazaro aweze kufufuka. Na maombi inaweza kufanya kila kitu. Acha tusome andiko ya leo na tujaribu kuitafsiri pamoja. Tutaenda kitabu ya Mathayo sura yake ya 14. Kitabu ya Mathayo sura yake ya 14 mlango wake 22 hadi 31. Biblia inasema hivi. Mathayo kwa Wafaransa Matthieu chapitre 14 verset 22 jusqu'à 31. Kwa Waingereza Matthew chapter 14 verse 22 to 31. Biblia inasema hivi. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na palipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akamsema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe wenye mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao waliopanda chomboni, upepo ukakoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia, wakasema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Amen. Unisikilize sasa mzuri na unifuate. Nataka kuongea kuhusu faida ya maombi. Nasema kwa kuwa rafiki wa Yesu kuna mambo tatu. Kitu ya kwanza, uwe mtu na shauku wa kutamani kusikiliza neno ya Mungu. Na unaposikia neno, neno inaponya, neno inakomboa, neno inaokoa, neno inafanya kila kitu.
Lakini namba 2, kando ya kusikia neno, uwe mtu wa kutamani kutenda matendo mema. Hapana kuwa mtu wa kutaka kulipiza visasi, hapana kuwa mtu wa kutaka kufanyia watu mabaya, lakini uwe kila asubuhi, mchana, jioni mtu unayetamani kufanya matendo mema. Lakini namba 3, uwe mtu anayeomba. Sasa mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu, Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa na mkutano, na mkutano Yesu alikuwa na, ilikuwa na watu zaidi ya 5,000 wanaume wazima, akawalisha mikate na wamama. Kama wanaume walikuwa 5,000, tuweke wamama walikuwa 8,000, na kama wamama walikuwa 8,000, tuweke watoto. Watoto ni kusema kuanzia mwaka 29 kushuka chini, na wao pia walikuwa 8,000. Kwa hiyo tunasema alikuwa na mkutano wa watu 21,000. Na katika hii mkutano wa watu 21,000 Yesu akafanya muujiza, mikate 5 na samaki 2 ikawalisha wote na ikabaki chakula mingi. Na Bible inasema baada ya kuwa anafanya hii, ilikuwa ni mambo mazuri inaendelea hapo. Lakini hata baada ya mambo mazuri kuendelea hapo, Biblia inasema Yesu akasitisha hiyo shughuli. Watu wakiwa wanashangilia kwamba wamekula, wameshiba, miujiza imefanyika, wamesikia kila kitu. Yesu akasimamisha hiyo shughuli. Na unisikilize vizuri. Kwa maisha yetu kuna wakati tunahitaji kusimamisha kila kitu. Kufunga biashara, kufunga huduma, kufunga kazi, kusimamisha kila kitu. Why? Unapokuwa na watu kunakuwa kitu moja tu unapungukiwa. Kwa sababu hapa Yesu amefanya miujiza, amepungukiwa na chakula, mikate na samaki. Akaamuru wanafunzi wapakie ndani ya chombo. Ni Yesu aliamuru wapakie ndani ya chombo. Naelewa chombo haiko nchi kavu, lakini chombo iko baharini. Namba 2, na Yesu akaamuru mkutano mkubwa. Wanafunzi walikuwa ni 120, lakini mkutano mkubwa ndio walikuwa watu 21,000. Akaamuru mkutano irudie manyumbani. Na kwa nini anasimamisha mkutano? Kwa nini anasimamisha ushuhuda? Kwa nini anasimamisha furaha yenye watu walikuwa hapo? Kwa sababu Yesu alitamani kufanya kitu kenye hakijawahi kufanyika duniani. Tangu Mungu aumbe dunia mpaka hiyo siku Yesu alitaka kufanya hiyo kitu, hiyo jambo haikuwa kufanyika duniani. Na naamini tangu uzaliwe ukiwa hapa duniani kuna vitu kwa maisha yako yenye haijawahi kufanyika. Na kama unataka ifanyike, unahitaji pia kusimamisha kila kitu. Nini Yesu alitaka kufanya? Yesu alitaka kutembea juu ya bahari. Wakati wa Musa, bahari ya Shamu tu ilipasuka. Wakati wa Yoshua, mto Yordani tu ilipasuka. Lakini tangu Mungu amweke Adamu na Hawa kwa bustani ya Edeni, hakuna mwanadamu yeyote amewahi kutembea juu ya maji. Asa Yesu alipenda kutembea juu ya maji. Akiwa anajua yuko mtu kweli, mwana wa Mungu kweli, Mungu kweli, lakini akajua kama anataka kutembea juu ya bahari inahitaji mambo mbili. Jambo la kwanza, apande mlimani. Jambo la pili, aombe. Kupanda mlimani kusema afunge na kuomba. Na kama tunataka vitu vyenye haviwahi kufanyika kwa maisha yetu tangu tuzaliwe, tangu tuko kwa utumishi, tangu tuokoke mpaka sasa vifanyike. Mbingu inataka tusimamishe tu maduka twetu, tu biashara twetu, tu huduma twetu, tusimamishe kila kitu na tupande katika mlima wake, tufunge na tuombe, na kisha tuone vitu vyenye haviwahi kufanyika kwa maisha yetu vipate kutokea katika maisha yetu. Biblia inasema alipoenda kuomba usiku mzima akiwa kwa mlima. Kwa hiyo anafunga, anaomba, anafunga, anaomba, anafunga, anaomba. Lengo na sababu anataka kutembea juu ya bahari. Na Yesu alipoona mafungo amefunga imetosha, na maombi ameomba inaweza kumwezesha kutembea juu ya bahari, Yesu akashuka. Na aliposhuka kwa bahari, Biblia inasema wanafunzi walikuwa ndani ya chombo na aliamrisha wanafunzi ni Yesu, lakini walikuwa katikati. Yesu akaanza kutembea, akawaendea, anajua mahali anawafuata. Lakini anapowafuata wanafunzi, unisikilize vizuri, wanafunzi wanakumbwa, wako na tatizo tatu. Tatizo ya kwanza, wako ndani ya bahari na ni usiku. Unajua, wangekuwa nchi kavu, kila mtu anaweza kutoka na anaenda kwa nyumba yake, anafanya jinsi anataka, anafanya. Tatizo ya pili, upepo iko na mvuma. Na tatizo ya tatu, mawimbi iko na waingilia ndani ya chombo. Biblia inasema iliandikwa kusudi ikuwe mafundisho kwetu. Unisikilize vizuri. Yesu ndiye aliamrisha wanafunzi waingie ndani ya chombo. Hiyo maana yake ni Yesu chombo, ukiota chombo, ukiota gari, ukiota ndege, hiyo ni kanisa. Kwa Yesu ndiye anatuamrisha sisi tuingie kanisani kama chombo ya safina. Walioingia ndani ya safina wote walipona, na sisi wote tuliokoka tuliingia kanisani tunapona. Na Yesu anasema hakuna mtu anaweza kuja kwake kama hakuvutwa na Bwana. Kwa hiyo Mungu ametuvuta kututoa duniani kuingia kanisani. Na chombo hiki, unisikilize, hakikukuwa hewani. Chombo hiki hakikukuwa mbinguni, lakini chombo ilikuwa juu ya maji. Kwa hivyo kanisa the problem. Kwa hivyo kanisa haiko mbinguni, lakini kanisa iko hapa duniani. Nasikiliza vizuri. Na hiyo ndio tatizo ya kwanza. Unajua kanisa ingekuwa hewani haingekuwa na shida. Kanisa ingekuwa mbinguni haingekuwa na shida. Lakini tatizo, kanisa iko hapa duniani, na dunia hii ina mambo mengi. Katika dunia hii kuna upepo inaopita. Katika dunia hii kuna mawimbi inaingia, inavamia ndani ya chombo. Upepo maana yake nini? Ni kazi ya shetani. Unajua upepo inapokuja inabeba miti, inabeba mabati, inabeba kila kitu. Na shetani anapokuja katika maisha yetu anaweza akachukue kila kitu. Anachukua kazi, anachukua biashara, anachukua uchumi, anachukua kila kitu. Na mawimbi ni nini? Mawimbi ni vitu kigeni inakuingilia ndani. Unashangaa mtu anakuletea maneno yenyewe hujui, mtu anakusingizia maneno hujui, vitu kutoka nje. Mawimbi ni kusema ni vitu kutoka nje ya nyumba yako. Mawimbi ni kusema vitu kutoka nje ya kazi yako. Mawimbi ni kusema vitu kutoka nje ya ndoa yako. Mawimbi ni vitu kutoka nje ya familia yako, inakuja pia inakuvamia. Kwa hiyo walikuwa na tatizo tatu. Hii chombo, wanafunzi waliokuwa ndani ya chombo. Kwa hiyo Wakristo walio ndani ya kanisa wana matatizo tatu. Tatizo ya kwanza, wako hapa duniani na dunia ina matatizo ya kila aina. Lakini tatizo ya pili, kuna upepo hapa duniani, kazi ya shetani inayobeba kila kitu. Lakini tatizo ya tatu pia kuna mawimbi, vitu kigeni yenyewe ukutarajia, ukufikiria, vinakuja kwa maisha yako. Na wakiwa wanapitia haya mambo tatu, na ndio kanisa inapitia haya mambo tatu hapa duniani. Kuna mambo mingi, kuna ziki, kuna matatizo, kuna magonjwa, kuna shida ya aina mbalimbali hapa duniani. Shetani anapambana na maisha ya Wakristo kwa njia moja na njia nyingine. Hapa duniani, kando ya shetani, kuna mambo yanatokea from nowhere, haujui imetokea wapi, inavamia maisha yako. Biblia inasema, na wakiwa na hii matatizo tatu ya bahari, sema dunia, upepo, kazi ya shetani, mawimbi, kusema mambo yenyewe kuhusu na kuvamia, wakaona tatizo ya nne inatokea. Wakaona mtu anakuja akiwa anatembea juu ya bahari. Nakwambia, wakati wa Musa watu hawakutembea juu ya bahari, bahari ilipasuka. Wakati wa Yoshua watu hawakutembea kwa mto Yordani, mto Yordani ilipasuka. Sasa mtu wa kwanza kuweza kutembea juu ya bahari ni Yesu. Lakini kusudi Yesu aweze kutembea juu ya bahari ilihitaji afanye mambo pia. Kitu ya kwanza, apande mlimani. Kitu ya pili, afunge. Na kama bahari ni dunia, tangu Mungu alimuumba Adamu na Hawa mpaka siku ya Yesu, hakuna mtu dunia aliweza kuishinda. Wote dunia iliwashinda. Adamu na Hawa, dunia iliwashinda.
Wote waliokuja, hata unasikia mtu alifanya muujiza, alifanya, lakini unakuta tena akafanya hivi, akafanya hivi. Kwa mfano, wakina Elia akatoroka Jezebeli, wakina Daudi wenyewe Mungu anasema mtu moyo sawasawa na moyo wake, akazini na mke wa mtu na akaua mtu. Kwa hiyo wote tangu Adamu mpaka siku Yesu alikuja hapa duniani, watu wote dunia iliwashinda. Upepo, shetani aliwashinda wote, mawimbi. Sasa mtu wa kwanza kuweza kushinda dunia ni Yesu Kristo Mnazareti. Lakini kusudi ashinde dunia, ashinde upepo, ashinde mawimbi, ilihitaji apande mlimani kwenda kufunga na kuomba. Na kama tunataka kushinda mambo ya dunia hii, kama tunataka kushinda vitu mingi katika maisha yetu, kazi shetani analeta kwa maisha yetu, maisha ya dunia vile inatupelekesha, matatizo ndio tunaingiziwa, hatujui inatoka wapi na wapi. Tunaweza kuishinda kwa njia moja tu, katika kuomba na kufunga. Na ndio mtu wa Mungu anahitaji kupenda maombi kupita kila kitu. Unasikiliza vizuri? Maombi inajibu ya vitu possible na vitu impossible. Ukiwa na pesa hauwezi kutembea juu ya bahari, lakini maombi unaweza kutembea juu ya bahari. Na maombi unaweza kushinda dunia. Kuna watu ni maprofesa lakini dunia imewashinda. Kuna watu wamesoma lakini dunia inawasumbua na kuwafanyia kila kitu. Lakini Yesu alitaka ashinde dunia, na akajua njia pekee yake ya kuweza kushinda dunia ni njia ya maombi. Na miujiza yote Yesu aliifanya tu kupitia maombi. Kusudi Lazaro afufuke, ilihitaji Yesu aombe. Kusudi alishe watu mkate, ilihitaji aombe. Kwa hiyo kila kitu Yesu alikuwa anafanya na kufanikiwa, siri yake kubwa ilikuwa kwa kitu inaitwa prayer and fasting. Na ndio nakwambia katika maisha ya Kikristo kitu ngumu ni mbili peke yake kwa maneno ya Mungu. Kitu ya kwanza ngumu kwa maneno ya Mungu ni kuomba. Kuomba si kitu mchezo. Na ndio Wapentekoste kwa sababu wameshindwa kuomba, wanapitia kwa kitu ile tunaita sarakasi ya kiroho, rabababa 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 rabababa. Lakini kuomba, Paulo anasema napenda kuomba nikiomba na akili. Kuomba dakika 5 si mchezo. Kuomba dakika 10 si mchezo. Kuomba dakika 20 si mchezo. Yesu kwa sababu aliomba akakanyaka maji. Na ukiwa muombaji utakanyaka magonjwa. Ukiwa muombaji utakanyaka umaskini. Ukiwa muombaji utakanyaka matatizo ya kila aina yenye inasumbua wengine. Lakini wewe unapata breakthrough kwa hiyo shida. Na Biblia inasema wanafunzi walipomuona iko nakuja, Biblia inasema wakapiga mayowe, wakasema ni shetani, ni pepo. Na unajua kama kwa dunia hii unapata breakthrough, kama wengine hawaelewi wanaweza kusema tumechukua nguvu ya giza, kwa sababu watu wanateseka kwa hii dunia, watu wana shida katika dunia hii. Sasa ufanikiwe kwa njia, ufanikiwe kwa njia, ufanikiwe kwa njia, ufanikiwe kwa njia. Watu wanaweza kuanza kusema hapana, huyo mtu hana Mungu, huyo mtu ana nguvu ya giza. Lakini si kwamba ana nguvu ya giza, lakini siri ya kufanikiwa kwa kila kitu ni mtu kutamani maombi. Nakwambia unaweza kupiga story na watu lisaa zima usichoke, lakini kuomba dakika 5 si kitu rahisi. Kuomba dakika 10 si kitu rahisi. Unaweza kukaa kwa television unaangalia masaa na masaa usichoke. Unaweza kusikiliza nyimbo ya Mungu masaa na masaa usichoke. Lakini unapotaka tu kuomba, najua shetani haogopi mtu aokoke, lakini shetani anaogopa Mkristo anayeokoka anayeomba. Biblia inasema Yesu, wanafunzi wakiwa wanashangaa, wow, yeye ameweza kushinda dunia. Biblia inasema ni mimi. Kwa nini msiogope? Kwa sababu mimi kama nimeweza kutembea juu ya bahari. Uzuri wa Yesu hakuwa mchawi. Unajua hakuwa mganga. Waganga akiwa na secret yake hataki kuambia mtu wote. Lakini maneno ya Mungu haina siri. Kile mimi najua, nataka wewe ujue. Na kile wewe unajua, fanya mwingine ajue. Paulo akamwambia Timotheo, uwape watu neno, wana uwezo ya kuwapa wengine. Maneno ya Mungu haina secret. Kile najua, nataka kila mtu ajue.
Na kile wewe unajua, fanya namna yote kila mtu mwingine afanye nini? Ajue. Biblia inasema Petro akamwambia, kama kweli Bwana, kwa sababu tangu Adamu akuje kwa hii dunia, tuone Ibrahimu kwa hii dunia, hatuone Musa kwa hii dunia, tuone fulani na fulani kwa hii dunia, hatujawahi kuona mtu ametembea juu ya bahari. Kwa lugha nyingine, hatujawahi kuona mtu ameshinda dunia. Na kama basi wewe umeshinda dunia, kwa hiyo una secret. Na ninapenda siri kama hiyo. Ambayo una siri. Kuna kitu uko unafanya kile sisi hatufanyi. Uniruhusu basi na mimi nitembee juu ya bahari. Angalia hapa ni Petro, ni mvuvi. Maisha yake yote tangu utoto yeye ni kwa bahari. Anajua kwa bahari watu wanatembea na chombo, anajua kwa bahari watu wanaogelea, anajua kwa bahari watu wanatembea na mitumbu, lakini hajui na hajawahi kuona kwa bahari mtu anatembea juu ya maji. Sasa kama huyu ni mtu special, lakini kitu kinasababisha Yesu atembee juu ya maji ni prayer. Nakwambia maji ni dunia. Kitu kinasababisha tushinde dunia hii ni maombi. Tukiwa watu wa kuomba, watu wa kufunga, mahali watu watalia, wewe utakuwa unacheka. Mahali watu wataona kila kitu nakataa, kwako kila kitu kitasonga mbele. Na Petro akamwambia, kama wewe ndio sasa wewe Yesu nasema ni wewe, na kama wewe si mzimu, kama wewe si pepo, na wewe ndio umetembea mtu wa kwanza tangu Adamu aweke kwa dunia hii, na mpaka leo wewe ndio mtu wa kwanza utembee juu ya bahari, mtu wa kwanza ushinde dunia, uniruhusu na mimi nitembee juu ya maji. Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, njoo. Nampenda Petro. Petro kutokana na kutokusoma kwake, wasomi wanajizuia, lakini watu wenyewe wa kusoma hawajizuii, wanauliza kila kitu. Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro akaenda akatembea. Mtu wa pili mwenye ametembea juu ya maji hapa duniani, jina yake ni Petro. Lakini Petro atembee juu ya maji kwa maombi yake, lakini Petro anatembea juu ya maji kwa maombi ya Yesu. Na kuna watu wanaishi kwa dunia kutokana na maombi ya fulani na fulani na fulani. Yesu, Biblia inasema, akamwambia Petro, njoo. Petro akatembea, akatembea. Kwa hiyo mtu wa pili kutembea juu ya bahari, jina yake Petro. Au kwa lugha nyingine, mtu wa pili kuweza kushinda dunia hii, jina yake Petro. Lakini Petro ashinde dunia hii kwa maombi yake, lakini Petro anashinda dunia kwa maombi ya Yesu. Yesu ndo alipanda mlimani. Yesu alitaka kutembea juu ya bahari, hata akiwa mtu kweli, hata akiwa mwana Mungu wa Mungu kweli, hata akiwa Mungu kweli, alijua kabisa hawezi kutembea juu ya bahari kama atafunga na kuomba, kupanda mlimani na kuomba. Anakuambia bahari ni dunia. Dunia ina mambo mengi, na kama tunataka dunia tupate kuishinda, mtu wa kwanza kushinda hii dunia ni Yesu. Lakini secret kubwa ya Yesu kuweza kushinda dunia, alikuwa mtu anatamani kufunga na kuomba. Na kama utakuwa mtu wa kufunga na kuomba, kufunga, angalia dunia inakuja na mifumo mingi nye haiko kibibilia. Leo kuna kwa mafungo wengine unakuta mtu anakula ugali, ile siku anakula wali. Hiyo si mafungo. Kufunga ni kutesa mwili. Biblia inasema wakati mwili iko na nguvu, roho iko dhaifu. Na wakati roho iko na nguvu, mwili iko dhaifu. Ninaposema nafunga, kwa hiyo natesa mwili yangu na shughuli yote ya kimwili. Kama umeoa na kuolewa, hiyo siku hakuna sex, hakuna chakula, hakuna maji. Natesa mwili. Ninapotesa mwili spiritual, kiroho, ninakuwa na nguvu zaidi. As alifunga. Lakini pia ukifunga bila kuichanganya na maombi, unajitesa na njaa bure. Mafungo inakuwa na maana wakati uko naomba. Hata kama unaenda kazini, ujitengenezee hata dakika 5 pale kwa ofisi. Enda hata toilet. Usifunge mchana mzima bila kuwa na muda ya kuomba, unajitesa na njaa bure. Sasa Yesu alipenda kutembea juu ya maji, akaamua kupanda mlima. Kwa hiyo kufunga. Namba 2, akaomba. Na mafungo haya na maombi ya roho Ikamwezesha kutembea juu ya bahari. Na tukasema bahari ni dunia. Kama tutakuwa watu wa kuomba, kama tutakuwa watu wa kufunga. Na nasema maombi ya leo, mnisamehe sana, makanisa ya Kipentekoste sana inapenda kusingizia kwamba akikosa maneno ya kuomba, makanisa ya Kipentekoste inaishia tu rabababa rabababa, na hiyo si kuomba. Biblia kabisa inatueleza kusema, mtu anaposema kwa lugha, Biblia inasema akili ya mtu ya kawaida.